Samani ndugu wote wamechachama tafarani, pesa e pesa oh, utatuua wewe, utatuua wewe eh. Hajra na Mbwela wameapa uhai wa Okana kuuchukua, wako tayari udugu kukata, isiwepo tena ta familia. Kosa si yangu, ya baba yangu. Ah, nimekuja tu kuiona familia yangu. Star, star wa mchongo, star wa mchongo.
Hivi wewe ni wa kunijibu mimi hivyo?
Ulitaka nikujibu vipi labda?
Umekuwa siku hizi?
Ndio najua leo kama nimekuwa. Alafu mwanamke mbona malaya wewe? Unajiuza.
Nani malaya?
Malaya wewe.
Wewe unamtaka babako?
Namtaka ndio, si utoke kama umejua hilo.
Afu usinijibu mimi hivyo, mshenzi mkubwa.
Nenda huko mwanaharamu wewe. Huyu. Huyu. Huyu mke wako.
Wewe, hebu. Nini shida?
Huyu malaya wako huyu wa kizungu.
Chukua begi upeleke. Wewe.
Yaani kuna siku utakuta nimemuumiza huyu mtoto wako.
Ah, karibu. Karibu. Asante. Haya ndio maisha yetu bana. Sasa mgeni mpokeeni basi.
Karibu.
Asante. Sasa babdogo hapa ndo wapi?
Utapajua tu. Huyu ni kazeni yako.
Ah. Mambo?
Cousin. Karibu nyumbani.
Asante.
Huyu ni mtoto wa kaka Mashauri. Karibu bwana.
Sasa faza, hiki chakula gani?
Wewe ugali.
Ugali?
Kula. Ugali na cow beef.
Cow beef.
Nyama choma, nyama ya ng'ombe.
Faza, mbona hakuna chumvi wala sukari?
We vipi we? Ugali hauweki chumvi wala sukari.
Ah.
Kula na nyama.
Faza, mimi siwezi kula vyakula kama hivi. Yaani siwezi kabisa. Chakula hiki hakina chumvi wala sukari. Alafu mnakiita ugali, chakula gani hiki? Mimi nataka nile hata chipsi au hata chipsi mayai.
Ah, wa Kinondoni eh. Chipsi mayai. Kula ugali ukaze. Si unaona mwenzio anakuzidi mikazo? Tena wewe unashangaa kula ugali na nyama. Mwenzako Fei alikuwa anakula ugali na sukari pale Jangwani.
Ah. Faza, lakini mimi siwezi.
Mfundishe kazeni yako. Muda mwingine umlishe dagaa kurusungu.
Limeisha hilo, mimi nitamfundisha huyo. Nitamwelekeza protocol yetu hapa. Kula.
Babe. Baby. Baby.
Vipi?
Babe, vipi kuhusu ile ulioniambia?
Kwa hiyo hicho ndo kilichokufanya uniamshe?
Lakini wenzangu wote wameshanunua vijora, bado mimi tu.
Hepi, una akili kweli wewe? Wewe si unakaa humu humu ndani na muda wote unaniona? Mara ngapi mimi nimekukataza nikilala hapa sihitaji kuamshwa? Yaani mimi nimelala hapa unakuja unaniamsha wakati wewe mwenyewe unajua mimi nafanya makazi magumu, natumia sana akili. Mbona unakuwa kama mwewe wewe?
Lakini nimebaki tu mimi baby.
Unazingua bwana. Unayeyusha kinoma yani. Sijapenda hizo pigo. Alafu siniletee hizo depo.
Ah, kaka Tahondi. Huyu ni mtoto wa kaka Mashauri. Amekuja kututembelea na kuangalia miradi yao na nyumba zao. Si unajua tena mtoto wa kiume ni lazima awe mlinzi wa mali zao. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa siku kadhaa hapa.
Ah, ndio huyu. Ah, okay. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Okana.
Ndo Okana huyu.
Lakini jina la nyumbani lile lile bado huwa halibadiliki, Mzalali.
Baba mkubwa, mimi naitwa Okana bana. Hilo mzalali mimi silitaki hilo.
Vijana hawa.
Karibu sana Okana.
Asante sana. Na baba alinisisitiza kwamba nikija huku nikutane na wewe kwa sababu ameniambia wewe ndo mtale ambaye umebaki huku.
Sawa sawa. Na hapa ndo kwenu sasa.
Salama.
Baba mkubwa, huyu ni binamu yangu au?
Wewe, mama yako huyu.
Eh?
Huyu ni mama yako.
Ni shemeji yangu mimi huyu. Na hii ndio maana sasa ya kutambulishana. Nimemleta awajue ili awajue na ndugu zake, mama zake awajue, kwa sababu vijana hawa bwana, unasemaje?
Vijana hawa.
Lakini naona kama tunalingana umri.
Sasa masuala ya kulingana umri hayo achana nayo.
Tahondi mume wangu, nina shida nawe mara moja.
Kaka. Kaka. Hayo.
Za saizi.
Safi kama baba.
Kwema, shikamoo.
Maba. Safari ya wapi huko?
Ah, nasangalai tu hapo kijiweni mara moja hapo.
Oh, mimi mwenyewe nimetoka zangu gengeni hapa, nataka nikafanye maandalizi.
Ah, nasikia mmepata mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Si yule mtoto wa mwizi yule Zulma. Anti wewe uko mji gani bwana? Mimi namzungumzia nani, mzee Mashauri? Si mtoto wake Okana kaja hapa. Alafu yule mtoto kafika pale kwa ba mdogo. Yaani mimi nimemind kinoma yani. Anakaje na yule mtoto pale anakuja tu alafu mtu katudhulumu. Au wao wameridhika sana kwamba sisi kudhulumiwa na yule baba yake, yeye karidhika, si ndio hivyo?
Hapana mwanangu. Hakuna mtu ambaye ameridhika na dhuluma. Sisi sote tunaumia kwa kitendo alichokifanya. Lakini haupaswi kuyaongea haya maneno kama haya. Isitoshe yule ni ndugu yako, ni mtoto wa baba yako.
Ah, sawa nini sasa? Wewe unamtetea kwa sababu yule ni mtoto wa kaka yako, au sio? Alichokifanya wewe unaona kama kizuri. Na maana nyinyi mmeridhika sana kudhulumiwa. Yaani mimi ananiacha mimi naishi maisha magumu. Alafu mtoto wake anasangalai tu vizuri tu maisha poa nini? Anatuchukulia poa, au sio? Mimi mtu wa kwenda kugongea gongea. Sasa mimi yule mtoto yule mimi nazaa naye. Yaani naanza na mtoto wake. Nitahakikisha namfilisi na yeye vile vile.
Sawa.
Nimemaliza hapo anti.
Hajra na Mbwela wameapa uhai wa Okana kuuchukua, wako tayari udugu kukata, isiwepo tena ta familia. Kosa si yangu, ya baba yangu.
Vipi mrembo, mbona umenihug umeniwao?
Kwani unanijua?
Samahani, sikutarajia kufanya hivyo. Lakini yule kaka aliyepita hapa ni mwizi. Yaani sasa hivi angekuingiza mjini. Dakika 2 tu angekuacha kwenye mataa.
Yule chalija aliyopita hivi ni mwizi yule?
Eh, ni mwizi. Mbona kila mtu anamjua? Ni mwizi.
Oh my God. Hata akafananii kabisa. Lakini unaonekana una roho nzuri sana. Asante.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Pamela.
Oh, Pamela. Sawa, mimi naitwa Lwatan Okana TZ Superstar from Nairobi.
Oh, kumbe wewe ni star?
Yeah, mimi ni star.
Wow, karibu sana.
Ila nimekuja hapa mjini kwenu na kama siku ya kwanza leo nimeingia hapa. Nafikiri unaweza kuwa mwenyeji wangu sasa.
Sawa.
Unatumia simu? Unaonaje ukanipa namba yako?
Sawa, hamna shida. Hii hapa.
Asante sana. Pamela. Basi tuonana muda mwingine.
Sawa, bye.
Bye. Kwaheri.
Aya, bye.
Dingi, tulia kwanza. Na taarifa nimezisikia kwa masikio yangu yote mawili. Ba mdogo Mbwela na Anti Ajila wanataka kumuua kazini yangu. Chanzo ni wewe.
Chanzo ni mimi.
Mimi hainihusu, lakini wewe ndo tatizo, wanataka wamuue mwezio.
Wewe umewasikia wakiwa wapi?
Nimewasikia wako hapo kwenye lile gofu la pale.